ACT Wazalendo. Hivyo tunaomba mtuunge mkono ili tujenge uchumi wa kazi na bata badala ya uchumi wa hapa kazi tu. CCM imeishiwa pumzi, imechoka, tuiondoe. Ni miezi michache imebaki kabla ya kurudi kwa wananchi kuomba tena ridhaa. Sisi ACT Wazalendo tutashiriki uchaguzi huo tukiwa na amani na mategemeo makubwa sana ya kushinda uchaguzi, na tutaungana na wenzetu kuhakikisha kwamba kwa nguvu zote tunadai kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar. Lakini tunazo sababu kadhaa za kwa nini tunaweza kuishinda CCM. Kwanza, CCM iko vipande vipande. Kundi kubwa limechoshwa na udikteta na uwezo mdogo wa kiuongozi. Pili, katika kipindi chote ambacho mbegu za udikteta zilikuwa zinapandwa na kumea, ACT Wazalendo iliendelea kusimama upande wa wananchi. Tatu, CCM imeharibu uchumi wa nchi, imefukarisha wananchi na wananchi wameshamfahamu mbaya wao. Sio busara CCM kuendelea kuwa madarakani hata kwa mwezi mmoja zaidi. Nne, CCM ni chama laghai, kikiahidi hakitimizi ahadi zake. Ahadi ya milioni 50 kwa kila kijiji, mtaa, kata na shehia ambayo iliwapa kura nyingi haijatekelezwa. Watanzania hawawezi kukubali kufanywa watoto wadogo. Tano, CCM imeishiwa mbinu, maarifa na utayari wa kukwamua Watanzania kutoka kwenye lindi la umaskini. ACT Wazalendo imekuwa ikipendekeza na kushauri sera mbadala ambazo wananchi wameanza kuelewa mantiki ya sera zetu mbadala. Sita, utekelezaji wa sera ya elimu bure umeanza kubainika kwamba kule kumbe unatoa elimu bure. Wananchi wasingependa watoto wao warithishwe bora elimu. Saba, elimu inazidi kuporomoka huku wanafunzi wa elimu ya juu walioahidiwa mikopo bila ya bugudha leo wanafukuzwa vyuoni kwa kudai kuingiziwa fedha za mikopo walizoahidiwa. Nane, CCM haina mkakati wala mbinu za kutatua changamoto ya ajira kwa vijana wanaomaliza elimu ya juu. Pia sekta binafsi ambayo ingetengeneza ajira zaidi inapigwa vita kwa kuonekana ni wezi. Tisa, kupitia sera mbovu za Chama cha Mapinduzi, gharama za maisha zimeongezeka maradufu. Watanzania wanafahamu mbaya wao, naye ni CCM. Hifadhi ya chakula iliyopo inatosha kwa siku mbili tu. 10, serikali ya CCM imeshindwa kujenga mfumo imara wa kupambana na rushwa. Badala yake inapambana kubomoa mifumo ya kiuwajibikaji. Ndiyo maana wameweka CAG wanaweza kumweka mfukoni. 11, CCM ni waoga wa uchaguzi, hawachaguliki hata wakisimama peke yao. Mfano mzuri ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwisho, CCM haiamini katika wananchi wenye furaha. Wanatamani wananchi walimie meno na kwao ni kazi tu. ACT Wazalendo inaamini katika taifa lenye furaha, ndio maana inatangaza kazi na bata. Baada ya kupigika na ngwamba za kazi tu, Watanzania watapenda kazi na bata ambayo ni ndoto ya kila mwanadamu. Ninapohitimisha hotuba yangu, ninaomba niwakumbushe kwamba wananchi wameshaichoka CCM. Na hata CCM wenyewe wanajua, wanatambua kwamba katika uchaguzi ulio huru na wa haki hawawezi kushinda. Ombi langu kwenu ni kuhakikisha mnachagua viongozi makini, mahiri na majasiri watakaoweza kupambana na chama kizee nchini ambacho uhai wake unategemea hisani ya vyombo vya dola. Ni lazima tuimarishe mtandao wetu na kuhakikisha kwamba tunapata kura nyingi hadi washindwe kuiba, kama ilivyokuwa Zanzibar mwaka 2015, ambapo baada ya kushindwa kubalansisha hesabu za wizi wakaona bora wafute uchaguzi tu. Ninawaomba muwe imara, muwe majasiri. CCM ni wepesi sana na tunawatoa muda si mrefu.